Kondomu nitoe mle niihakiki. Unaihakiki vipi? Naitoa kondomu yangu naiangalia. Kondomu yangu imetengenezwa 2019 mwezi wa kwanza. Sawa? Hii kondomu inaacha kufanya kazi. Expiry date ya hii kondomu ni 2023 mwezi wa 12. Si bado inadai jamani? Bado inadai muda, si ndio hivyo? Ina kama muda gani, miaka mingapi hapo? Haya. Sawa. Baada ya kuiangalia hii kondomu muda ambao iliyotengenezwa unaruhusu. Hatua ya pili, ninaminya kondomu kama ina hewa ndani. Sawa jamani, tuminye kondomu zetu kama zina hewa ndani. Zina hewa ndani? Sawa. Kasi kama ina hewa ndani ni salama. Sasa basi, inaweza ikawa ina hewa ndani lakini muda wa kutumika ulishaisha, si salama. Sisi tumeona vizuri? Sawa, si salama. Sawa. Au inaweza ikawa ina muda wa kutumika lakini haina hewa ndani, si salama. Sisi tumeona vizuri? Kwa hiyo inatakiwa iwe na vitu vyote viwili. Muda wa kutumika bado inaruhusu hii kondom, na hii kondom ina hewa ndani, ni salama. Tuko pamoja jamani? Sawa. Baada ya hapo kuihakikisha kondomu yangu pale penye kibanda cha Yona, nitanunua vileso hivyo viwili vile vya 500 500. Sisi tunaona vizuri eh? Nitawaambia kazi zake baadaye. Atakapomaliza maandalizi yangu narudi geto, kama labda nitaweka kitanda changu safi, maandalizi safi, kama labda na maji ya kunawa freshi. Haya, tunaona vizuri. Atakapokuja Sabina, cha kwanza mimi na Sabina tunaandana kama vile niliwaambia awali. Mimi namwandaa Sabina kwa sababu mbili. Moja, aweze kutoa akili ambazo ziko mbali, aweze kuzirudisha hapa. Sawa? Maana mapenzi ni hisia. Nikimwandaa vizuri Sabina, hata kama ni tukunyema lazima ajitutumue kwa kukata mauno. Sisi tunaona vizuri eh? Kwa sababu nimemwandaa vizuri yani. Sisi tunaona vizuri. Sawa? Baada ya kumwandaa akili zikatoka basi zikaja hapa, ndo tunapata raha nini? Raha kutoka jamani. Mbili, namwandaa Sabina aweze kutoa ule uteute au yale majimaji sehemu za siri kwa ajili ya kuniandalia njia ya kupita. Sisi tunaona vizuri jamani. Wewe hata kama ukikaa ukikata mauno yako pale unateleza tu mwanangu, usikii maumivu. Sisi tunaona vizuri. Sawa. Baada ya kuandaana, wakati wote tumeandana Sabina, uume wangu umesimama. Sawa. Na wewe kitendo cha kutoa ule uteute yale maji maji tayari uko active kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuanza mchezo wetu mimi na wewe. Sisi tunaona vizuri? Sawa. Tukishamaliza kuandana, uume wangu umesimama. Sasa kila mtu ameshika kipisi kile cha kondomu jamani eh? Kondomu ina sehemu mbili. Kondomu ina sehemu mbili. Kondomu ina sehemu yenye msumeno na kondomu ina sehemu ambapo haina msumeno. Narudia tena. Kondomu ina sehemu yenye msumeno na kondomu ina sehemu ambapo haina msumeno. Kondomu hii inachanwa sehemu yenye msumeno, kondomu hii haichanwi sehemu ambapo hapana msumeno. Sisi tunaona vizuri eh? Kondomu hii ukichana sehemu ambapo hapana msumeno utakesha. Ndio pale ninaposema baby wametuuzia kondom fake. Sisi tumesha kunywa pombe zetu na tumejiwekea utaratibu kwamba nikisha kuomba au nikisha kutongoza au nikishaomba company mpaka uanze kutumia hela zangu, sawa, counter niendelee kukuhudumia. Sisi tumeona vizuri. Kwa hiyo tumekubaliana, umekaa penye kiti, bili nasoma counter, unaendelea kunywa baridi. Sawa. Sasa tukishafika hapa labda mwenyewe nilikuwa nakunywa konyagi je. Sawa, tumefika hapo tuko mba. Sasa nachana ambako sio sema kuchania ambapo pana msumeno. Sasa unachana kwa mkono hivi achanike. Jitu linatumia meno. Baby, ngoja kwanza. Unatumia meno, kuna hatihati kubwa ya kuitoboa hii kondom kwa kutumia meno. Ukishatumia meno, sio matumizi sahihi ya nini? Ya kondom. Tumeona vizuri jamani? Kwa hiyo kondom unatakiwa uchanie sehemu yenye msumeno. Kondomu hii inachanwa na mtu mwenye kucha fupi. Kondomu hii haichanwi na mtu mwenye kucha ndefu. Kwa mfano, nikiwa mimi nina kucha ndefu, nitakiwa achane Sabina, mpenzi wangu wa dhati. Kama yeye ana kucha fupi, basi nitakiwa aichane yeye hii kondomu.
Tunaona vizuri? Kama Sabina yeye atakuwa na kucha ndefu, basi takiwa nichane mimi mwenye kucha fupi. Sisi tunaona vizuri? Jinsi ya kuichana kondom. Lazima kwanza uiminye, uisogeze kidogo pembeni. Sawa jamani? Sio wote mnaona huko? Baada ya kusogeza kondomu yako unaishika hivi. Hii kondomu unapoichana haungatii mishipa ya shingo. Hii kwa sababu unatumia nguvu nyingi. Wao walipokuwekea msumeno tayari wamesha kurahisishia, inachanika kiurahisi. Tunaona vizuri? Kwa hiyo mimi nachana kondomu yangu hapa. Umeona? Yaani kondomu yangu wala haijasumbua kwa sababu nimefuata maelezo. Sisi tumeona vizuri? Nimefuata nini? Nimefuata maelezo. Sawa? Tumeona vizuri? Baada ya kutoa kondomu, naiminya kondomu yangu inatoka nje. Naishika kondomu yangu pembeni. Baada ya kushika kondomu yangu naiangalia. Wakina baba huwa wanachanaga kondomu kwa sababu hawafuati matumizi sahihi ya nini? Ya kondomu. Tunaona vizuri? Moja, inatakiwa uangalie kondomu inakunjurukia wapi. Hapa pana nje na ndani. Sawa jamani? Sasa kama umeshakunywa pombe, huwezi ukapata vyote hivi. Sawa? Kwa hiyo naangalia kondomu yangu inakunjurukia wapi. Kwa mfano, ikiwa hivi kondomu hii haikunjuruki. Tunaona vizuri? Ikiwa hivi kondomu hii haikunjuruki. Tunaona vizuri? Kwa hiyo inatakiwa upulize irudi upande wa pili ndipo ufanye nini? Uiangalie. Hapa ndipo kondomu yangu inakunjuruka. Sawa, hatua inayofuata nashika chuchu ya kondomu. Sabina ananiuliza, kwa nini leo unashika chuchu ya kondomu? Sabina, nashika chuchu ya kondomu kwa sababu ili ninapotaka kuvisha kwenye uume wangu, hewa isibaki kwenye kondomu wakati nimevalisha nini? Nimevalisha uume. Sawa? Kwa hiyo nashika chuchu ya kondomu, nikishashika chuchu ya kondomu mpaka nitakapomaliza kuvisha kwenye uume wangu. Tumeona vizuri? Siachii chuchu ya kondomu mpaka nimalize kuvisha kwenye uume wangu. Jamani, baada ya kuandaliwa na Sabina, uume wangu umesimama. Tumeona vizuri? Uume wangu umesimama. Kwa hiyo navisha kondomu kwenye uume wangu, uume uliosimama. Kondomu haivalishwi kwenye uume wakati uume umelala. Tumeona vizuri? Au kondomu haivalishwi kwenye uume wakati uume umesinyaa. Utakesha kuvalisha. Sisi tumeona vizuri? Kwa hiyo natakiwa uume uwe umesimama. Tumeona vizuri? Kwa hiyo navisha kwenye nini? Kwenye uume wangu. Siachii chuchu ya kondomu mpaka nimalize kuvisha kwenye uume wangu. Nimefikisha mwisho, nimezungusha ringi ya kondomu mpaka mwisho wa uume wangu. Ndipo naachia chuchu ya nini? Naachia chuchu ya kondomu. Sawa jamani? Hewa imebaki mbele huko. Sasa kondomu haiwezi kupasuka kwa kushika chuchu ya kondomu. Ila usiposhika chuchu ya kondomu lazima hewa itabaki ndani. Wakati wa kupiga zile pampu, sawa, lazima hii kondomu ipasuke. Tunaona vizuri? Jamani, uume ni nyama ambayo uume ukiwa umesinyaa huwa inakunjika kunjika. Ukiamua kurudisha juu, ukiamua kufanya hivi ni wewe. Tunaona vizuri? Kwa sababu haina mfupa. Kwa hiyo uume hauna uwezo wa kupasua kondomu kwa sababu uume ni nyama ambayo ina mishipa ndani yake. Sisi tuko pamoja? Sawa. Baada ya kumaliza kuvisha kwenye uume, basi hapa nimevalisha kondomu yangu sahihi. Naanza kufanya mapenzi yangu na nani? Na Sabina. Tunaona vizuri? Baada ya kumaliza mapenzi yangu mimi na Sabina. Sawa? Pale tuna maneno mengi jamani. Pale tunasemaga sisi pale. Nikimaliza mnasema tuna misemo mingi pale. Si nimepiga bao, si nimeona wazungu, si nimeenda kwa Madiba, si nimeona karaha, si nimefanya nini, si nimefika sushi, si nini. Kila mtu ana neno lake analokuwa anasemaga pale. Tunaona vizuri? Sawa. Baada ya kumaliza kufika mshindo au kupiga bao langu, nitakiwa nichomoe uume wangu kutoka kwenye uke wa Sabina kabla uume huu haujalala ama uume huu haujasinyaa.
Nje dirishani. Sawa?
Kwa nini wanafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu huu uume nikapiga bao nikabaki pale pale. Sawa, uume utasinyaa ama uume utalala. Wakati wa kuja kutoa nitachomoa tu uume, kondomu itabakia kwako. Sasa sio matumizi ya kondomu hapa. Tunaona vizuri? Hii kondomu itakiwa ivuliwe nje. Kwa hiyo nikishapiga bao, nitakiwa muda huo huo nichomoe nini? Nichomoe uume wangu kutoka kwenye uke.
Unaniambia saa hizi nishaformat muda.
Sisi tunaona vizuri? Nikishachomoa uume wangu, pana maswali hapa jamani.
Nimempa memory.
Maji maji yaliyoko nje ya kondomu ni ya nani?
Ya Sabina. Anayestahili kuitoa kondom nani? Wewe. Sabina, wewe ndio unatakiwa utoe kondom, si ndio hivyo? Sasa basi, kwa kuwa tunaongea saa hizi wakati saa hizi mnaitikia hivyo tena kiupole vizuri kabisa kwa sababu hamjanywa. Sawa? Tukishafika mle ndani umeshatupia pombe zimekukolea vizuri. Baby, naomba basi nitoe kondom kidogo. Ha, wewe mkaka, una kichaa? Nikutoe kondom unanilipa milioni. Ha, kipa kwako, zipo kwako babu, utajibeba. Mimi nishamaliza. Nitoe changu. Tumeelewana vizuri? Unasema nikutoe chako. Sawa? Sasa wakati huo unasema nikutoe chako, mimi iko kwangu hapa. Tumeelewana vizuri? Anayestahili kutoa kondomu hii ni mwanamke kwa sababu maji yake ni haya, maji ni ya kwake. Sawa? Akikataa Sabina, basi inabidi nitumie vile vileso viwili ambavyo nilinunua pale awali. Sawa? Awali si tununua vileso viwili jamani. Vile vileso kimoja. Kileso kimoja ndashikia katika mwisho wa ume, alafu kingine nitashikia katikati ya ume, tavua kondomu hii. Unaona vizuri? Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu jamani, kuna baadhi ya michubuko kwa macho hatuioni. Sasa ukiangalia unaona uko tu salama, eh? Lakini kuna michubuko ambayo tuwezi kuiona kwa nini? Kwa macho. Sawa? Ila kutaka kuhakikisha, chukua maji, tia chumvi, ukishatia chumvi, koroga koroga yale maji yote ya chumvi, buruza mikono. Basi mbona pana uma? Pana uwazi. Kitu cha kimu kinapenya. Ukaja ukachukua, umekuja umeshika kondomu pala mkono. Sawa, unavua, unapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama yule dada ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, unapata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu ya michubuko ambayo tufanye hatuioni kwa macho. Au unaweza, sawa, au unaweza ukachukua limao ukakata, ukapakaza pakaza mikononi, unasikia maumivu hapa. Pana uwazi. Kwa mfano kina baba, kuna kina baba ambao wana ndevu, amenyolewa vizuri, hajakatwa sehemu hata moja, lakini wakati wa kupaka spiriti anasikia maumivu kwamba pale pako wazi. Unaona vizuri? Sasa na kwenye nini? Na kwenye mikono. Unaona jamani? Kwenye mikono tunashika vitu vingi hapa. Mteja akapasua chupa wakati umelewa, ukaokota huku una yumba yumba, baadhi ya chupa zimekuchoma mkono afu hujajiona. Damu hazijatoka.
Esther.
Sisi tunaona vizuri?
Naomba msaada niwashe
Kwa hiyo kilaso cha kwanza unashika mwisho wa ume, cha pili katikati ya ume unavua kondomu yako. Sawa? Baada ya kuitoa kondomu. Unaona vizuri? Baada ya kuivua kondomu, hii kondomu inatakiwa ifungwe. Sawa? Hii kondomu inatakiwa ifungwe. Sawa? Hii kondomu inatakiwa ifungwe kwa sababu kuna vitu ambavyo vimebaki humu ndani jamani, si ndio hivyo? Vilivyobaki humu ndani ni nini? Sawa.
maji alafu ni ya moto.
Jamani, vilivyobaki humu ndani ni maji maji ambayo yameambatana na mbegu. Sawa? Kwa hiyo tunafunga ili zisije zikamwagika. Sawa? Baada ya kumaliza kuifunga hii kondomu yako inatakiwa iviringishwe kwenye gazeti ama tishu, ikatupwe kwenye choo cha shimo au sehemu ambapo tuna uhakika inachomwa papo kwa papo. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu changamoto. Tunafanya hivi kwa sababu sawa, kuna watu ambao sana.
Ni chai.
Kuna watu ambao wanazunguka mitaani. Sawa, maisha yao duni.
Matumizi sijui.
Nimeelekeza sasa hivi jamani. Naomba nichanieni kondomu jamani.
Situmiagi.
Nimeelekeza lakini sasa hivi.
Situmiagi.
Lakini nimeelekeza. Umeona? Baada ya kusikia jamani. Baada ya kuna wakina mama ambao au watu ambao wana maisha duni yani. Umeona vizuri? Au wenye maisha duni. Sawa, au wenye maisha duni wanapita sehemu. Mwe, jamani naombeni, kamuombeni manager wako, mnamuonyesha manager. Manager, tunaomba kazi jamani. Manager, tunaombeni kazi. Hata ya kupetua tu. Manager anamwambia utapita huko nyuma ya nyumba, utanyukua manyasi yote hapo, utakuta takataka zote na vingine. Umeelewa vizuri? Mimi na Sabina tumetumia hii condom, tumeivua tu bila kufuata matumizi, umeitupa tu nje dirishani. Sawa? Sasa yule mama anapita, yeye moja kwa moja anaiokota. Sawa? Na mikononi unakuta na michubuko hapo. Tumeelewana vizuri? Ameshika vibaya vibaya, vilivyomo ndani ya kondomu vimwagika mikononi hapo. Sawa? Kirusi cha ukimwi ukichukua, ukiweka kwenye mkono hapa kama hapana mchubuko, hakina sehemu ya kwenda. Kinakaa masaa 72 ambapo sasa siku 3 ndipo kinafariki dunia. Unaona vizuri? Sasa muda ambao tumefanya mimi na Sabina mapenzi, ule muda haujaisha. Sisi tumeelewana vizuri? Sawa wapendwa? Sawa?
Sasa wakati huo yule mama tunapoenda kuifunga na kwenda kuichoma, tunamkinga yule mama. Au una watoto wa mitaani, au watoto wao wanazurura tu ovyo ovyo yani. Sawa, wanazurura ovyo ovyo. Sasa wanapokuja kukutana nao chini hivi, wanaiokota, anamwambia Elias, Elias angalia kipulizo cha 2000. Sawa? Elias angalia kipulizo cha 2000 yani. Umeelewa vizuri? Huyu mtoto yeye hana ufahamu wa kusema hii nini ni kondomu. Tumeelewana vizuri? Yeye moja kwa moja anasema, ngoja niendelee kupuliza. Ai! Vile vilikuwa ndani vinakuja wapi? Mdomoni. Huyu mtoto ameshaokota vishungi vya mua, amepambana navyo, vimemchana midomo. Huyu mtoto ameokota vitu vingi vingi yani. Tumeelewana vizuri? Mdomo umechanika. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumwambukiza mtoto maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumeelewana vizuri? Ndio maana tunasema ikatupwa kwenye choo cha shimo au sehemu ambapo tuna uhakika inachoma papo kwa papo. Sisi tunaelewana vizuri jamani? Kuna swali mpaka hapo? Kuna swali mpaka hapo? Eti, pana swali? Nimeeleweka? Nimeeleweka? Asanteni. Labda kwa kumalizia tu. Jamani, mnao kwa kuongezea tu hapo ninapomkabidhi darasa mkufunzi aendelee, nimetumia muda mrefu sana mimi. Jamani sikizeni. Kuna watu ambao mnaifanya mahodari ili kesho na kesho kutwa warefushe nyinyi tena. Kuna watu ambao mnanyonya uume. Kuna watu wanaonyonya uke. Sawa jamani? Siku hizi kuna gono la koo. Unaona vizuri? Wewe unayenyonya uume, anayenyonya uke. Kuna gono la koo. Sawa, moja. Mbili, unayenyonya uke ama uume unapata kansa ya koo. Sio tumeelewana vizuri? Unayenyonya uume ama kunyonya uke unapata fungus mdomoni. Sio tumeelewana vizuri? Unayenyonya uke ama unayenyonya uume, ukikutana na mtu mwenye gono, sawa, kwenye mdomo kuna mishipa ambayo haijafunga iko wazi. Tumeelewana vizuri? Ambayo haijafunga ipo wazi. Sasa kwa mfano, ukakutana na mtu mwenye gono, ukavuta wale bakteria, sawa, wanaenda kwenye ile mishipa ambayo iko wazi haijafunga. Wakishaenda mle, wanashambulia, wanapandisha kwenye mshipa ya fahamu. Sawa? Leo mimi nimekaa na huyu dada hapa toka asubuhi, labda pengine rafiki yangu au mpenzi wangu au labda ni nani hapa. Ananiambia leo jana yenyewe labda tumejifungia ndani, tumeshinda ndani, hamna ambaye na hela. Tumeelewana vizuri? Tumekutana labda na Yona akatupa, tukamwomba Yona akatupa hela ya kande, akatupa shilingi 1000. Kwa hiyo mimi na bibi tumekula kande za 500 500 ama kande za jerojero. Unaona vizuri? Baada ya hapo udada anachanganyisha bajeti. Leo nimekula kuku mzima peke yangu. Nimekula kuku saa ngapi tulikuwa wote na wewe? Hey, bana leo nimelima eka 300 kwa mkono. Ndani ya saa moja utalima eka 300 kwa saa moja kwa mkono. Wewe unatumia kitu gani? Anachanganyisha habari yani. Sawa. Sio yeye, ni wale bakteria wanashambulia kwenye mfumo wa fahamu, kwenye mshipa wa fahamu. Unaona vizuri? Huyu mtu mwisho wa siku atakuwa kichaa kabisa. Unasema oh, sio alivuta bangi, oh, sio aliloga, sio alitembea na mume wa mtu, sio alitembea sio na mke wa mtu, sio akafanyeje. Unaona vizuri? Kwa hiyo madhara kama hayo hapo. Sawa jamani? Mwisho, unayefanya mapenzi kinyume na maumbile, moja, unaharibu plastiki. Unaharibu plastiki ya mkundu. Tumeelewana vizuri eh? Ile plastiki ndio inakusaidia wewe. Ile plastiki ndio inakusaidia wewe. Tumekaa muda wote hivi yani. Ulikula makande yako sio ukachanganya mayai, sio yalikuwa ya moto, unajamba kweli yani. Una uwezo wa kujibana, ukajamba kidogo kidogo. Tukasikia umejamba. Hatutasema wewe mtu fulani umejamba au Yona umejamba, hatutasema hivyo. Sawa? Hatutasema hivyo. Ila tutasema umejamba wote. Yeah! Tumeelewana vizuri? Ila hatutamsotolea mtu kidole. Sasa plastiki ikishaharibika hii, wewe mwenyewe unakuja kweli na ukubwa. Umeona kwamba ile plastiki inakusaidia, lakini sasa ukishaharibiwa plastiki haikusaidii. Kwa mfano, uko unaenda Mbeya, umepandia gari Sogea. Sawa? Baada ya kupanda gari Sogea, umejisikia haja kubwa. Sasa inabidi upige kelele. Dereva simamisha gari, dereva anapasua kioo. Unapiga kelele, uweze kupata msaada kwa sababu huna uwezo wa kujicontrol. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo moja, inaharibika plastiki ya mkundu. Sawa, jamani, uke una kazi zifuatazo ama kuma ina kazi zifuatazo. Sawa? Moja, ume huwa unaendaga kule kule mzunguko wa mwezi mnaiteje? Hedhi sijui bado inatokea ni huko huko, sawa?
Mtoto anatokea ni huko huko. Unaona vizuri eh? Alafu na kingine mkojo ni huko huko. Kwa hiyo ile ina joto la kawaida kwa sababu ina kazi nyingine. Sio tumeelewana vizuri? Sawa. Sasa basi mkundu una kazi moja. Mkundu una kazi ya kutoa haja peke yake. Ile inatoa, haingizi. Tunaona vizuri? Kwa hiyo wewe mwenzangu unayekubali kurubuniwa kwa kiasi kidogo tu cha fedha, bao lenyewe la sekunde kadhaa tu amemaliza, anakuharibia system ya maisha, una changamoto. Sawa. Madhara yanayopatikana kwa mtu anayefanya mchezo huu, aidha wa kike ama wa kiume. Sawa, moja, plastiki inaharibika. Yaani ile plastiki ndio tunasema malinda. Unaona vizuri? Inaharibika malinda. Sawa? Hiyo moja. Mbili, ndani ya utumbo wa mkundu una mafuta yako kama funza funza kwa ndani. Jamaa unapomruhusu aingize mle, yale mafuta huwa anayayeyusha. Msukuto ule unaopatikana pale, joto lile, yale mafuta yanafanya yanayeyuka. Yanapoyeyuka yale mafuta ndio yanakusababishia wewe uwe unajisikia kukunwa tu kila wakati. Sisi tumeelewana vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo basi hiyo mbili, tatu, yaani unaharibu uti wa mgongo. Kwa mfano kukaa tu kawaida hivi, kama utaona alivyokaa utaweza. Muona yeye alivyolala? Yeye alivyolala, unakuta mtu hawezi kukaa hivi, anakaa tu vile kwa sababu ya michezo. Labda usiseme kwa sababu lala ndo anafanya hivi. Jamani, natoa ni mfano. Sisi tumeona vizuri? Sawa. Kwa hiyo unaharibu uti wa mgongo. Uti wa mgongo hatakiwi ukashiwe na kitu chochote kile. Sisi tunaona vizuri? Sawa. Kwa hiyo jamaa unakuta mara kabendi kanyanyuka, kanyanyulia, shuka fanyeje, anaharibu uti wa mgongo. Sawa. La mwisho, Mwenyezi Mungu akakusaidia ujauzito jamaa. Akakusaidia ukawa mjamzito. Ile siku ya kuambiwa kwamba, ile siku ya kuambiwa umeingia leba, si wengi mmezaa watoto umwe? Si wengi mna watoto? Umeambiwa sasa ingia leba, njoo sukuma. Uke ama kuma inatakiwa ivibrate, sawa, alafu ianze kuachama kwa ajili ya mtoto kufanya nini? Kupita. Sasa unapoambiwa sukuma, uke unabaki umeganda tu kimya, ila huku nyuma mkundu ndio unaotanuka. Sawa, unaposukuma hii unatoa upepo uliochanganyikana na maji. Kwa hiyo hata manesi wenyewe wanakupiga makofi mengi. Alafu unajua manesi wa siku hizi wadogo wadogo wanatoa makofi kweli. Sawa? Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kule utagundua kumbe ulikuwa unafanya michezo. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa upande wa mwanaume, moja, kwa mama nimalizie, kwa mama huu mchezo huwa unaathiri kisaikolojia. Sawa, kwamba unaweza kuona huko mbele hakuna kazi, ila huko nyuma ndo kwenye kuna kazi. Unaharibu kisaikolojia. Sawa, kwa hiyo unaharibu maisha yako kiujumla. Sisi tunaona vizuri. Kwa mwanaume huu mchezo unaharibu, yani unaharibu kisaikolojia ulionayo. Sawa, unaweza kuona uke kama hauna maana, ila kundu ndio una maana. Sisi tumeona vizuri eh? Moja, mbili, kwa mwanaume inaziba mirija, kwa sababu unapokuwa unataka kupiga lile bao, unapotaka kupiga bao kwenye mfereji huwa panatanuka kwa ajili ya kupitisha yale maji maji ambayo yamepatana na nini na mbegu. Tunaona vizuri? Sasa huwa inavutia ndani hivi hapa. Tunaona vizuri? Sasa kuna uteute unaotoka mkunduni mlaini uliochanganyikana na kinyesi kilaini ambao unavyotafuta hivi huwa ule ute unaenda kwenye ule mfereji, unazama kidogo ndani. Baada ya muda mfupi ume tunalala. Kisha unakuta tayari ule ute umeshafika katikati. Kwa hiyo inaziba, hakuna mkojo wa kutoka hapo. Mpaka uende ukavutwe. Sisi tunaona vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Na nyuma jamaa lazima upate mapokezi vizuri. Lazima jamaa atakuchubua. Jamani, kuna swali mpaka?
Wakati darasa linaendelea alisema, uliuliza swali kwamba kuandaana ni nini? Akasema unashikashika uke mpaka maji maji mpaka maji maji yatoke. Na umesema kwenye vidole kuna michubuko. Sasa na katika kunyonya uume au uke siku hizi kuna kitu ni moja pia ya uandaaji ya kumwandaa mwanaume au mwanamke. Sasa ukituambia tuache, huoni wapenzi wetu watasema tumekosa ubunifu kwenye mapenzi?
Hapana jamani, asanteni. Jamani sikizeni. Yaani swala la afya bana au swala la uhai halina spare. Sawa? Kwa cha msingi Kuna sehemu nyingi tu ambazo za kuandana, sio mpaka hapa mtiane vidole au nini. Sawa? Kumchezea kiuno jamani sio kuandana. Au kumshikashika masikio sio kuandana. Jamani, zipo sehemu nyingi za kuandana. Sawa? Usio kasema kwa sababu leo nitasema kuandana niende nikanyonye uke au ninyonye uume ndio namuandaa. Hapana. Sisi tunaona vizuri. Ndio maana tumesema hivi vitu vina madhara. Kwa hiyo tuangalie kitu ambacho kitakusaidia wewe ili usio kupata madhara. Sisi tunaona vizuri. Unapewa, kuna mtu anayepewaga milioni hapa? Wewe dada amesema yeye anapewaga milioni. Karibu, karibu.
Asante. Nataka niongezee kidogo hapo, changie.
Ndio.
Kitaalamu wanasema fanya ngono na mpenzi, uwe na mpenzi mmoja mwaminifu aliyepima. Mpenzi mmoja mwaminifu na mliye pima naye yuko salama. Unapoamua kufanya mambo yote ya kuandaana, si ya kunyonyana, si nini, hakikisha unafanya na mpenzi wako yule mmoja mwaminifu naye mliyepima naye yuko salama. Lakini kwa wale watu ambao naenda short time, hapana, huo mchezo hautakiwi. Tumeelewana jamani? Huo mchezo hata mimi mwenyewe mchezo sifanyagi wa short time, sifanyi kabisa. Lakini kwa yule mmoja mwaminifu niliyepima naye, safi safi, kuzama chumvini fresh, au sio jamani? Tusicheze hiyo michezo.
Huyu jamaa anazamaga chumvi.
Kwa hiyo jamani, sikizeni. Hapa tuangalie na mazingira ambayo sisi tunapatikana. Sawa? Sio kwenye mtu mmoja mmoja, hapana. Tayari nyinyi ni wafanyabiashara au sisi ni wafanya biashara. Hicho kitu hakitawezekana kwetu. Tunaona vizuri? Sawa jamani? Kwa cha msingi tuangalie njia ambayo itatusaidia. Sawa? Baadaye unapokuja kujuta baadaye hutajuta na mtu, unajuta wewe peke yako. Sawa jamani? Mimi naomba tu nimkabidhishe.